Tunahamia.
Na wakazi wenye ghadhabu katika eneo la Itilal, eneo bunge la Kajiado Kusini, waliandamana kupinga hatua ya shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS ya kuweka uzio katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo Magharibi, wakidai hatua hiyo inahatarisha maisha yao na mifugo wao. Wakiongozwa na mbunge eneo hilo Samuel Parashina, wanasema kwamba uzio huo umezuia mifugo kufikia malisho na bwawa la maji ambalo kwa muda mrefu limekuwa chanzo muhimu cha maji kwa jamii, pamoja pia na kusaidia kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Aidha, wameonya kwamba iwapo ujenzi wa uzio huo hautasitishwa, basi KWS italazimika kuchukua jukumu la kuwahifadhi wanyamapori wanaopatikana nje ya mbuga hiyo, wakisema jamii imekuwa ikibeba mzigo wa kuishi pamoja na wanyama hao kwa muda mrefu.
Haing'olewi kama fence haing'olewi, ndugu Kanga na watu wako, kuanzia kesho saa 6 leo saa 6 usiku, muje na malori, mubebe simba yenu, mubebe chui yenu, mupeleke kwa park.
Ile upendo tuko naye, tumekaa na wanyama kwa hiyo miaka yote, lakini leo tumeona KWS haipendi Wamasai hata kidogo. Mumeweka fence ili wanyama wetu waishe. Wale wanyama siku ile wataisha, mjue wanyama wa pori wataangamia.
Hiyo fence inaenda kinyume na maadili ya uhifadhi na coexistence ya wanyama pori na mifugo za nyumbani. Kama hamtaki uhusiano, endeni na sisi twende. Kile mnaacha huku ni yetu.
KWS amefungia ile bwawa maji ya milioni 174 wamefungia, imekuwa sasa ni ya wanyama yao. Sasa tunauliza aje, hawa watu ni wajirani wa jirani mwema yupi mwenye anakaa kama mbinafsi, mambo yake yote ni kujifunikia tu.
Naam, hazina ya kitaifa ya